Bwana asifiwe sana. Basi simama hapa leo ndiye mnenaji kwa ibada hii na nakuhakikishia kubarikiwa. Amen. Hujasikia vizuri, nitarudia. Nakuhakikishia kubarikiwa. Nakuhakikishia kutiwa nguvu. Utatoka hapa kama umejengwa tumaini zaidi ndani yako. Hautaogopa vitu ambavyo vimezuka, kwa maana utakuwa umetiwa nguvu na neno la Bwana asubuhi ya leo, kwa maana Bwana amelileta kwa sababu ya nafsi yako na nafsi yangu. Amen. Kwa sababu wewe ni wa thamani sana pa Bwana, sisi ni wa thamani machoni pa Mungu. Ndiposa kila siku hutafuta neno ama huachilia neno liwezalo kutuimarisha ili tuwe imara kama wana wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka tuingie katika neno la Bwana ambalo litatuongoza katika ibada hii ambayo tupo saa hizi. Neno hili ni neno ambalo linanitia nguvu sana wakati ambapo naona kuna hili na hili, lakini nikisoma neno la Mungu katika kitabu hiki, ninasikia kuimarishwa na kutiwa nguvu, na naamini pia wewe leo utatiwa nguvu. Hautaogopa vyote ambavyo vinasimama ama unavyoviona, maana Bwana ni nguvu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu cha Zaburi 27. Maneno ambayo mtu anaweza kuyaimba tu, lakini neno ambalo linatusaidia sana na litakuwa kichwa katika ibada yetu ya leo. Kumtumaini Mungu. Kumtumaini Mungu. Ni neno jema, kumtumaini Mungu. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe ni kumtumaini Mungu. Kitu rahisi tu. Kitu rahisi kama hicho. Tusome kitabu cha Zaburi 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Pastor Peter atakuwa anatusaidia kusoma maandiko yetu tutakayoyasoma na Bwana atatubariki sana.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitamtumaini.
Amen. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umependa kuliachilia kwetu asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa sababu Roho wako mwema yuko pamoja nasi kutusaidia kuelewa kile ambacho Mungu amekikusudia kwetu kupitia neno hili. Roho Mtakatifu wa Bwana, tembelea mioyo yetu, kalifanya neno hili kuwa wazi ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, na ukakiguse kinywa changu, ee Bwana, napo yanena mahusia yako haya mazuri. Wacha kinywa hiki kiwe kimetakaswa na wewe, kiwe kama mfereji tu ambao unapitisha maji kuwafikia watu wako, katika jina la Yesu. Naenda kinyume cha kila roho ya kutokuelewa na kenda kinyume ya uzito ambayo shetani anaweza kuiachilia hapa. Ninaishinda, tumeweka chini ya miguu ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote ambayo haiambatani na Mungu haistahili kuwa hapa asubuhi ya leo, tunaiondoa karibu nasi katika jina la Yesu. Tunapinga kila hila ya uzito, tunapinga kila hila ya kutokuamini katika jina la Yesu. Haitapatikana mahali hapa, na Roho wa Bwana tamalaki, neno hili likafanye kazi maishani mwetu, likainua mioyo yetu ikajengeke katika matumaini, kukutumaini wewe Bwana. Asante, maana utatenda mema. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi hii akaandika akasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kumsababisha kuwa na uoga ama kuogopa, lakini akijua ya kwamba Bwana Mungu wake ni nguvu zake, ni uzima wake na ndiye wokovu wake, basi hakuna cha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua wakati kama huu kuna vitu vingi ambavyo kama Mkristo ama mwaminio unasikia kuogopa kwa vitu ambavyo vimejaa katika ulimwengu wakati huu. Lakini iwapo Bwana ni nguvu zako, Bwana ni tumaini lako, Bwana ndiye wokovu wako, ndiye nuru yako, hauna haja ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani usiogope. Mambo yako ya kufanya mtu aogope, lakini wewe hautaogopa, kwa maana Mungu mwenye nguvu aliye ndiye wokovu wako, ndiye nuru yako, ndiye ushindi wa maisha yako. Usiogope, kwa maana hivyo vitu unavyoviona havitakudhuru, kwa maana uko chini ya ulinzi wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mara nyingi wapendwa, tunapoona vitu ambavyo vinatupatia changamoto, vinatuvunja moyo, kumbuka ya kwamba Bwana ndiye nguvu zako, Bwana ndiye tumaini lako, Bwana ndiye amani yako, Bwana ndiye wokovu wako. Hauna haja ya kuogopa. Amen. Huyu akasema hata ikiwa kuna watesi ama mahadui waweza kujiinua ama wamenizunguka wale nyama zangu, lakini anajua ya kwamba hawatazila. Kwa sababu gani? Bwana ako pamoja nami. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukiri hiyo kila siku na kuamini ya kwamba Bwana ni wokovu wako, Bwana ni tumaini lako, Bwana ndiye amani yako, Bwana ndiye ushindi wako, hautaogopa yeyote ambaye atajiinua kinyume na maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa Bwana ni tumaini lako na uzima wako, usiogope, kwa maana umemfanya aliye juu kwa tumaini lako, basi utafichwa chini ya mbawa zake Mwenyezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanaporusha hata mishale haitakufikia. Kwa sababu gani? Bwana amekuficha chini ya mbawa zake, na matumaini yako yako kwa Mungu, wala si kwa vitu. Amen. Bwana asifiwe. Matumaini yetu wapendwa yasiwe kwa vitu tunavyoviona. Amen. Yasiwe kwa vitu ambavyo pengine Bwana amekuwezesha kuwa navyo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako, usitegemee vitu ulivyo navyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe unaona najua kwamba sina vitu vya kuvitegemea, nitajivunia nini? Sina kitu. Jivunie Mungu, kwa maana ni nguvu zako. Mungu ni tumaini lako, Mungu ni wokovu wako. Na Mungu anasema ya kwamba ikiwa tumemfanya yeye aliye juu kuwa tumaini letu, kuwa makao yetu, basi tuko na usalama. Bwana Yesu asifiwe. Jenga matumaini yako katika Mungu. Imani yako ijengeke katika Mungu. Wokovu wako uwe na msingi katika Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ikiwa umejengeka msingi huo wa wokovu katika Mungu ama katika Yesu Kristo ambaye yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, utakuwa imara. Hata ikiwa kutakuja mawimbi yakikusukuma, yakikusuka, hutatoka, kwa maana umejengwa katika msingi uitwao Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumaini yako yawe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimehimizwa tu leo tutiane moyo na maneno haya ya kwamba tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote. Usimtegemee mwanadamu, usitegemee vitu vingine, mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma tena Zaburi 37. Hii Zaburi leo imeniamkia ikawa ni wimbo wangu mzuri ndani ya moyo wangu. Amen. Nimesikia hapa kuna maneno ya kunitia nguvu sana. Amen. Na ikiwa mimi amenitia nguvu, yatamtia nguvu mwingine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. 37 tunasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Ama vifungu hivi toka la 3, fungu la 3 hadi la 5. Tusaidie kusoma mchungaji.
Umtumaini Bwana akatende mema, ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
Ukatende. Ndio. Amen.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Amen. Aha.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati umtumaini Bwana. Amen. Tena fanya nini? Ukatende mema. Upendezwe na kufanya mambo mema katika nchi unayoikaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usipendezwe na yale malaumu ambayo kila mtu anayasema. Juzi nilikuwa nikiombea taifa letu, na nikatiwa mzigo sana kuombea kanisa la Kristo katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti inaniambia kuna kana kwamba ni mapigo mengi ambayo yamezuka katika kanisa ama kwa mwili wa Kristo. Kwa sababu gani? Wanaongea kinyume kama wale wengine. Wanaongea kinyume kama wale wengine ambao hawaitwi wana wa Mungu. Ndio maana kumekuwa kana kwamba kuna mapigo ya magonjwa kila sehemu, kwa sababu watu wanaongea kinyume sana. Hata hilo kanisa la Kristo linaongea kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapotuonya asubuhi ya leo, unapokaa katika nchi hii, Bwana Yesu asifiwe, unapokaa katika ulimwengu huu, pendezwa na kufanya mema. Amen. Pendezwa kunena mema. Unapotenda mema pia ongea mema. Amen. Ukiongea mema, Mungu atayafuatilia hayo mema yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulijifunza siku zingine, wiki ile nyingine, ya kwamba kuna nguvu katika ulimi wetu na katika kukiri kile unachokikiri Mungu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuongee wema. Amen. Tuongee ya kwamba hii ambayo tunaiona saa hii haiko vizuri, lakini tunasema Bwana ataifanya iwe nzuri. Usiimbe ule wimbo wa watu wote wanaoimba huko nje. Wewe ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ongea mema katika nchi yako, ongea mema katika jamii yako, ongea mema katika ushirika, ongea mema. Amen. Na unapoongea hayo mema, Bwana atayafanya yawe ama yatendeke, yakamilike hayo mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku baada ya siku jifundishe kunena mema, kutenda wema. Na unapomtumaini Bwana kila siku, na yale mema ambayo nayataja, Bwana atayafanya kufanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapomtumaini Bwana, wapendwa, tujifundishe pia kunena mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii sauti iliendelea kunizungumzia mpaka nikasikia kuogopa. Nasema hata kanisa pia kunena kinyume na mfalme. Na Biblia inasemaje wapendwa? Ya kwamba usinene vibaya kwa mfalme wa nchi yako. Sisi hatuna mfalme, tuna rais. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ndiye kiongozi ambaye unastahili kumuombea, si kunena kinyume. Amen. Mwingine anakwazika pale, anasema hujui wewe. Najua, lakini Mungu anasema, ama Biblia inasema tusiongee kinyume na mfalme wako. Ukiendelea kunena neno la kinyume kumhusu ni kana kwamba unamtukana. Na hiyo andiko inasema usinene kinyume na usimtukane mfalme wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka Bwana atusaidie, tumtumaini Bwana na tuongee mema kwa nchi yetu, tuongee mema hata kwa huyo mfalme ambayo namuona kuna madhaifu mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukimuongea tu haitasaidia, tumuombee na usinene kitu kibaya juu yake. Amen. Ongea ya kwamba Bwana amemweka kwa kusudi lake wakati huu, msaidie, mjalie hekima, lakini usinene neno kana kwamba ni la kumkufuru ama ya kumtusi. Ukifanya hivyo basi uko kinyume na neno la Mungu. Amen. Na Mungu anatamani sisi wana wa Mungu tuongee kile ambacho Mungu anataka tukiseme, kwa maana tunaposema ulimi wetu una nguvu sana. Amen. Ulimi wako una nguvu mpendwa.
Ukiongea neno ambalo ni la kubariki, baraka zitawafuata watu. Ukiongea neno la kulaani, basi laana ikifuatana na hao watu na uko katikati yao, hata wewe utateseka. Amina. Bwana asifiwe. Basi tunapomtumaini Bwana jameni, na neno limetuonyesha ya kwamba tukaongee mema ama tukatende mema. Amen. Bwana asifiwe. Na umkabidhi Bwana njia yako. Amen. Umtumaini naye atafanya. Yaani unapomtumaini Bwana, hata unamkabidhi Bwana mambo yako. Amen. Na unapoyakabidhi kwa Bwana mambo yako, umtumainie kwamba ambaye ninampatia maisha yangu na kazi zangu na vitu vyangu atavishughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana atusaidie wapendwa, kumtumaini Bwana, kumpenda Bwana na kuongea mema katika nchi unayoikaa. Amen. Na mfalme ambaye amewekwa kwa wakati huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulize mtu umesikia hiyo? Najua imemkwaza, lakini Bwana akusaidie aliyekwazika. Lakini maandiko inasemaje? Tumuombe na tuongee uzuri, tusiongee uovu juu yake. Maana Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasoma hii Zaburi tu sana jameni. Tusome tena Zaburi ya 118. Tasoma kuanzia mstari wa 8 na wa 9, mistari michache tu ama vifungu viwili, na Bwana atatusaidia. Amen. Bwana asifiwe. Ni kutiana moyo kwa neno la Mungu na kurekebishana. Amen. Kwa maana neno la Mungu ndilo huweza kutuonya na kutuweka sawa katika maisha yetu kama wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tusaidie kusoma Pastor.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu.
Ndiyo. Amen.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wakuu.
Ehe. Rudia Pastor.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu.
Ndiyo.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wakuu.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna uzuri kumkimbilia Bwana, kumtumainia Bwana. Amen. Kuliko kukimbilia mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapomkimbilia mwanadamu ama kumtumainia mwanadamu, siku moja atakuangusha sana. Ni kweli tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomtumaini Bwana na kumkimbilia Bwana, Bwana hatakuacha. Bwana hatakuaibisha. Amen. Sasa hao wakuu ambao naambiwa usiwakimbilie wala usiwatumainie, ni kuwaombea na usifanye matumaini yako kwa hawa. Amen. Kwa maana unapofanya hivyo unajiweka kwa kikundi cha waliolaaniwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapomtumainia mwanadamu ati utapata laana. Kuna laana ambayo hufuatana na mtu anayemtumaini mwanadamu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapomtumainia Bwana na kumkimbilia Bwana, wala si watu wakuu wa ulimwengu huu, Bwana atakutetea, atakupigania wewe wanadamu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Kwa maana Bwana ndiye nguvu zako na ndiye tumaini lako. Bwana ndiye ushindi wako, ndiye nuru katika njia yako. Atakuongoza, atakuonyesha njia ikupasayo kuendea, na Bwana hatakuaibisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapo Bwana njia zetu hata mawazo yetu, maandiko yametujulisha ya kwamba Bwana atathibitisha hata njia yetu. Amen. Haitakuwa ya kupotea katika njia ambayo Bwana amekuelekeza ukwame njiani. Hapana, utaendelea mpaka ufike mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni heri kumtegemea Bwana, ni heri kumkimbilia Bwana, wala si wanadamu. Ambia jirani, ni heri kumkimbilia Bwana.
Haleluya. Na ni baraka kumkimbilia Bwana. Haleluya. Ni baraka kumtumainia Mungu. Kumfanya Mungu kuwa tumaini lako ni kitu bora sana. Hautapoteza. Amen. Hautachanganyikiwa. Maana Bwana kila siku ataangalia kabisa, kuliangalia neno lake alitimize, kulifuatilia neno lake alitimize. Kila ahadi ambayo Bwana ameiweka kwa ajili yako atahakikisha ameifanya kuwa kamili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mpendwa ambaye unamtumainia mtu, basi uko katika njia hatari. Amen. Mtu mwingine anayetumaini mtu mwingine yuko katika njia hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kumtumainia Bwana, ni vyema kumkimbilia yeye. Na unapokabidhi Bwana njia zako, yeye ameahidi ya kwamba atakulinda, atathibitisha kila kitu chema maishani mwako, maana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mithali mlango wa 3. Mithali mlango wa 3. Hicho pia kimenibariki sana. Hilo andiko limenibariki sana. Mithali mlango wa 3 fungu la 5. Alafu tutasoma tena Mithali 16 fungu moja tu la 3. Bwana anatupenda, anatuongelesha kwa maneno mepesi tu, lakini ni muhimu sana wewe kama mwana wa Mungu kuyashika maneno haya, kwa maana ni faida, itakuwa faida kwako. Mstari wa 5.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe.
Endelea.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Ndio. Ndio. Endelea pastor.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya maneno mimi yananitia nguvu sana. Kumbe ninapomtumaini Bwana kwa moyo wangu wote, sikutegemea akili zangu tu, maana hata katika akili zangu ikiwa na waza hizi, namwambia Bwana na waza hili, je, hili wazo linafaa? Maana unamkabidhi Bwana hata mawazo yako. Amen. Ukizitegemea akili zako, siku moja zikigonga mwamba utajidharau mwenyewe. Amen. Lakini unapomtumaini Bwana, wala hutumaini ama kutegemea akili zako mwenyewe, Bwana atakusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoendelea kumtumaini Bwana wala si wanadamu, ati itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Yani kumbe kumtumaini Bwana kunakuwa kama dawa katika maisha ya mtu. Amen. Inakuwa kama kinga ya mwili wa Mkristo, kwa maana haishi na maisha yake ya kuwaza na kuwazua mpaka mawazo yakifika mwisho anajuta. Anachukua mawazo yake anayaunganisha na Mungu. Kwa hivyo inakuwa afya mwilini mwako. Haleluya. Mwambie jirani, usijaribu hiyo. Utakuwa stress free. Yaani hutashikwa na ma stress. Mwambie huyo mwingine. Nani mwingine hana jirani amwambie? Mwambie usijaribu hiyo. Usitegemee akili zako kila siku. Katika kila kitu unachokifanya kikiri ama kiunganishe na Bwana. Ati anafanya nini? Atanyosha mapito yako. Alafu itakuwa afya mwilini mwako, mafuta mifupani mwako. Hata kama kamwili ni kadogo kama makatana, lakini mifupa yako itakuwa haina maradhi. Haleluya. Kwa maana matumaini yako yako kwa Bwana, wala si kwa vitu ulivyo navyo. Kwa maana yakiwa katika vitu ulivyo navyo, siku moja vikiguswa, hata wewe utajisikia umeisha. Lakini iwapo matumaini yako yako kwa Bwana, hayako katika vitu ulivyo navyo, hayako katika watu ambao na waona wana nguvu karibu nawe, yako kwa Bwana. Wakati kukiwa na mtingisho, wewe utasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vema kumtumaini Bwana, ni vema kumkimbilia Bwana. Matumaini yako yajenge kwa Mungu wa Israeli. Amen. Itakuwa afya kwako. Amen. Na mifupa yako itakuwa ina uzima hata ikiwa miembamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mifupa ikiwa mizima, hata nyama zikiwa chache zitakuwa salama tu. Amen. Kwa sababu una mambo ambayo unayasukuma kwa Bwana, hauyabebi na moyo wako na akili zako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vema wapendwa kumtumainia Bwana kwa mioyo yetu yote, kumkimbilia Bwana, kumtumainia, maana anasema tunapomkabidhi Bwana njia zetu atafanya. Haleluya. Mungu wetu hachelewi. Naweza kuona amechelewa, lakini ameweka muda ambao anakuja kukamilisha kile unachokitafuta. Lakini anataka matumaini yako yawe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hiyo 16 na fungu la 3. Fungu moja tu. Tunaenda haraka, tunamaliza tu vizuri. 16 mstari wa 3. Hiyo Mithali.
Mkabidhi Bwana kazi zako, na mawazo yako yatathibitika.
Ndiyo. Wow. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ati unamkabidhi Bwana nini? Kazi zako. Chochote unachokifanya kikabidhi Bwana. Amen. Na itathibitika, haitaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe ile andiko ambayo inakuonyesha hatari ya kutumainia mwanadamu. Yeremia 17 mstari wa 5. Mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7. Pastor, tusaidie kusoma kwa jina la Bwana.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Ndio. Wa. Ndio. Ndio.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ndio. Hebu endelea hapo mstari wa 8 Pastor.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto.
Wow. Ndio.
Hautauona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nataka kuwa kama huyo jameni. Yule anayemtumaini Bwana si yule asiyetumaini. Amina. Maana tumeonyeshwa kwanza nini? Amelaaniwa. Yaani unapewa taarifa tahadhari kabla hatari haijafika. Sasa uchague mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ati amelaaniwa mtu yule afanyaye nini? Anayemtegemea Bwana. Kumbe wakati ule anayemtegemea mwanadamu ndiye analaaniwa. Kumbe unalaaniwa kwa sababu tunapomtegemea mwanadamu macho yako yanaondoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua ya kwamba kuna anko, nikifanya kwetu anatokelezea. Sasa macho yako yatakuwa hayaangalii Mungu. Kwa maana wewe una anko wa nguvu. Na anko yako ndiye gavana wa Nairobi. Ubarikiwe, lakini kuna hatari. Maana hao wanawekwa kwa msimu. Unajua msimu? Kule kwetu kuna maembe. Na kuna msimu wa maembe, kila mtu anakula, hata yule hana mwembe. Lakini wakati wa msimu maembe yakiisha, hata yule mwenye miembe mingi naye anakaukiwa. Haleluya.
Kwa hivyo hatari ni kwa yule ambaye anachukua matumaini yake kuyaweka kwa binadamu. Ati atakuwa kama fukara nyikani. Sijui ni kidude kinakaaje hicho kifukara cha nyikani. Ati hata jua yatoka mema. Sio ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtumainia mwanadamu unafananishwa na fukara akae nyikani. Ati tena nyika hiyo ni inakaa nchi ambayo ni ya chumvi. Sasa nchi ambayo ni chumvi, ardhi yake ni chumvi, hakumei hata kama jani, hata kale kama jani kakuwasha ambayo kanamea huko nyika, hakamei kwa hiyo jangwa. Kwa sababu gani? Mtu huyu amechukua macho yake, akili zake ameziandamanisha na mtu. Sasa unaitwa wakulaaniwa. Sasa chunga mwanangu, moyo wako, tumaini lako lisiwe kwa mtu, liwe kwa Mungu. Haleluya! Maana kumbe unapomtegemea Bwana, amina, unafananishwa na muti. Sio ni mzuri, uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake kando kando ya vijito vya maji. Hata kama hayo maji yamepungua, mizizi ya haka kamuti haitanyauka, ati haitaacha kutoa maua, kuzaa matunda yake. Itakuwa na majani mabichi. Ikiwa wakati wote kwingine kumekauka, hako kamuti bado katakuwa na majani ya kibichi. Amen. Huyo ni yule mtu ambaye amemtegemea Bwana, amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata acha kuzaa matunda wakati hata wa uchache wa mvua kumekauka kote, lakini wewe utakuwa na utomvu, kwa maana haujajengwa katika vitu vya dunia hii, umejengwa katika Bwana. Haleluya. Mizizi yako ikakatika vijito ambavyo vinatoka katika enzi ya Mungu. Unaishi ukiwa saa zote unaonekana umetosheka. Si huyo awe wewe leo kwa jina la Yesu. Si huyo awe mimi leo kwa jina la Yesu. Macho yako yamtazame Bwana, tumaini lako lijengeke kwa Mungu, wala si kwa mtu na si kwa vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Ati hautaacha kuzaa matunda. Yani utakuwa wewe hauzai kama wengine wanavyozaa mti huo. Amina. Unazaa siku zote, maana mizizi yake inakunywa maji hata wakati kwingine kumekauka. Huyo mtu huyo anastahili kuwa wewe leo. Na nakuombea kwa jina la Bwana, matumaini yako yajengeke kwa Mungu, macho yako yamtazame Mungu. Usitazame mwanadamu, hata kama una mwanadamu wa nguvu, usitazame yeye, maana tumeonyeshwa ni laana kumtazama mwanadamu, kumwamini mwanadamu, kumtumainia mwanadamu ni kulaaniwa. Lakini wakubarikiwa ni yule amfanyaye Bwana kuwa kinga yake. Haleluya. Bwana awe kimbilio lako, na wanapokuwa kimbilio lako ni Bwana, una mahali pa kujificha wakati kumekauka, wakati kuna matatizo, una mahali pa kujificha na ukawa salama, maana katika mikono ya Bwana kuna amani, kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumtegemea Bwana kwa moyo wako wote. Usitegemee akili zako mwenyewe. Amen. Na tumeonyeshwa hiyo kwamba anayefanya hivyo inakuwa uzima katika mwili wake na hata mifupa yake inakuwa na afya. Kwa sababu gani? Amemtegemea Bwana. Umemfanya Bwana kuwa ngao yako, kuwa nguvu zako, basi Bwana atakutetea, atakupigania. Vita vyako vitakuwa ni vita vya Bwana, si vyako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naposimama hivi mbele za Bwana, nyosha mikono yako kwa Bwana, tumwambie Bwana, nisaidie Imani yangu na matumaini yangu yawe kwako ewe Mungu, yasiangalie vitu ambavyo ninaviona, maana kuna vile unavyoviangalia vya kukuvunja moyo, lakini unapomtazama Bwana katika hali zote, Bwana atakusaidia, na Bwana ameahidi ya kwamba hautajuta. Iwapo matumaini yako yako kwa Mungu, hautaaibika, hautaona wakati hata wa uchache wa mvua, hautakaukiwa, hautakosa chochote chema, kwa maana Bwana umemfanya kuwa ndiye tumaini lako, kuwa ndiye nguvu zako. Atakutetea, atakupigania na atakushika kwa mkono wake wa kuume, mkono wa nguvu zake utakao kusaidia na kukupitisha hata ukipita katika jangwa. Lakini ukiwa matumaini yako yako kwa Bwana, hautakawia katika jangwa hilo, maana Bwana ameahidi kukupeleka mahali palipoinuliwa, ili Bwana akapate kutukuzwa katika maisha yako. Haleluya, asante. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuheshimu Mungu mwema kwa wema na fadhili zako Bwana ambao umetutendea. Asante kwa kutujulisha haya katika maisha yetu asubuhi ya leo, ya kwamba tunapokutegemea wewe, tunapokukimbilia wewe, tusipowakimbilia wanadamu, tunapokukimbilia ewe Bwana, mioyo yetu na maisha yetu yatakuwa salama. Bwana, tunaamini usalama wetu na ushindi wetu unapatikana mbele zako, unapatikana katika uwepo wako. Bwana, katupe neema ya kukutazama wewe katika maisha yetu ya kila siku, wala tusitegemee vitu tulivyo navyo, maana vile vitu tulivyo navyo mara nyingi vinapotea, lakini matumaini yetu katika wewe Bwana yakiendelea kuwa imara, msaada wako hautakoma kwetu. Katika jina la Yesu tunakutazama wewe, tujalie neema ya kukutazama, tujalie neema ya kukutumaini. Matumaini yetu Bwana yasiondoke kwako, kwa maana wewe ndio uwezaye kutusaidia, wewe ndio uwezaye kutuinua, wewe ndio uwezaye kutupandisha mahali pa juu. Katika jina la Yesu tusaidie Mfalme, tusaidie, tusiongee hata mabaya, tukanene mema katika nchi yetu, tukanene mema hata kwa taifa hili na viongozi wetu Bwana, maana umetujulisha pia ya kwamba kuna uwezo katika ulimi wetu. Wacha tukatamke yaliyo mema, wacha tukatamke yanayobariki katika jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo neema Bwana ya kutamka mema. Tusaidie Bwana, matumaini yetu yakajengeke katika wewe, macho yetu yakakutazame wewe uliye mwanzilishi wa imani yetu na utakaye ikamilisha, maana umeahidi ya kwamba una mawazo mema juu ya maisha yetu, wala si mabaya. Ulionayo kwa ajili yetu ni mawazo mema ya kutupandisha, ya kutuinua utukufu hadi utukufu katika maisha ya kupendao. Katusaidie Bwana kukutazama wewe, kukuamini wewe, kukutumaini wewe, nawe utatenda yaliyo makuu, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu kwetu, nawe ni Mungu mkuu. Utatusaidia, utatushika kwa mkono wa kuume, mkono wa haki yako. Umesema hautatuacha wala kutupungukia, utatutia nguvu mpya. Umesema tusiogope, maana wewe uko pamoja nasi. Bwana, tunatamani kukuona kila siku. Tupe nguvu na macho yetu yakakutazame wewe. Uliahidi kusema hautatuacha wala hautatupungukia, na ukasema na kutegemea wewe Bwana hawataaibika. Bwana, watu hawa wanapoweka matumaini yao kwako, usiwaaibishe katika jina la Yesu. Kawatetee, kawapiganie, kawashike kwa mkono wako wa kuume, mkono wa haki yako, wakauone ushindi wako, wakaone uzima, wakaone amani, ukiwainua na kuwatetea. Asante Jehova, ubarikiwe Bwana, maana unatupenda na Roho wako atatusaidia kukutazama wewe. Tusiangalie hali zetu, tukakuangalie wewe uwezaye kutusaidia na kubadilisha kila hali ngumu ukaifanye kuwa shwari, kwa maana uko pamoja nasi. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Yesu. Takupa sadaka ya makofi, maana umetutia moyo mchana wa leo ya kwamba tukitazama wewe Bwana utathibitisha.
Maisha yetu wala hautatuaibisha. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi zaidi.